Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Julai 13 siku ya Jumamosi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwa asubuhi ya leo kwenye habari zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari ukurasa wa 4. Serikali yashtukia kitu kukagua mifumo ya mitihani vyuo vikuu. Ni baada ya chuo kikuu Huria kuwabaini watu wanaoingia kuwafanyia mitihani wanafunzi wengine. Serikali sasa yashtukia kitu na kukagua mifumo ya mitihani vyuo vikuu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini wafahamu wagombea wa urais TLS. Wafahamu wagombea urais TLS. Hiyo pia habari inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi. Na ukurasa wa 6, abiria stendi Mbeya wajisaidia kwenye ndoo, vyoo ni mtihani. Hiyo ni habari ukurasa wa 6 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Abiria stendi ya Mbeya wajisaidia kwenye ndoo na vyoo vyote ni mitihani. Hiyo ni habari ukurasa wa 6 kwenye gazeti la Mwananchi na kuletea habari kwa kina. Lakini shimo ilivyoua mapadri wawili Bruda kwa ajali. Shimo lilioua mapadri wawili Bruda kwa ajali. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Pia ni masikitiko, msiba mzito, mapadi na mabruda wafariki dunia. Chanzo ni shimo, gari la pata ajali na kupinduka. Hiyo ni habari pia kwa kina kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini habari kubwa ndani ya gazeti la Mwananchi ni manabii pasua kichwa. Gazeti la Mwananchi linakuletea manabii pasua kichwa. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Mwananchi. Kuna nini? Basi mjadala nchi nzima, sababu za waumini kukimbia makanisa yao, ya asili kufurika kwao chatajwa. Mchungaji Hananja azungumzia utitiri wa michango vikwazo kwa waumini. Lakini Rais TEC sadaka si tatizo, watu wanataka utajiri wa miujiza lakini bila kufanya kazi. Hao ni baadhi ya wachungaji watoa maoni kuibuka kwa utitiri wa manabii na baadhi ya wafuasi kukimbia makanisa yao ya asili, lakini chanzo cha tajwa ni watu kutaka mali na utajiri bila kufanya kazi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi inasema manabii pasua kichwa. Lakini na habari picha ikionyesha baadhi ya viongozi wa dini wakiwa na maisha mazuri, magari ya kifahari, lakini ikionyesha kuna wheelchair ikimuonesha aliyekuwa mlemavu anatembea. Sasa hao ni manabii pasua kichwa, mchungaji Hananja atoa neno. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge na lenye kurasa za mbele inaanza na habari inayosema Dr. Tulia ateta na Putin uimarishaji wa amani duniani. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Huyo ni Dr. Tulia ateta na Putin uimarishaji wa amani duniani. Lakini Jafo awataka WMA kuanza kupima mita za umeme, dira za maji kabla hazijafungwa. Huyo ni Jafo awataka WMA kuanza kupima mita za umeme, dira za maji kabla hazijafungwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Mpango awafunda maafisa biashara. Huyu ni makamu wa rais Philip Isdor Mpango awafunda maafisa biashara, awataka kutokuwa na kikwazo kwa wafanyabiashara wakati wa utekelezaji wa majukumu yao. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Huyo ni Mpango awafunda wa maafisa biashara, awataka kutokuwa na kikwazo kwa wafanyabiashara wakati wa utekelezaji wa majukumu yao. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 ndani ya gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa Jumamosi ya leo. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Wamachinga, Rais Samia kupeleka gridi ya taifa Katavi. Hiyo ni ziara ya kukata na shoka ya Rais Samia Suluhu Hassan, sasa kupeleka gridi ya taifa Katavi. Ni katika kuhakikisha mkoa huo unapata umeme wa uhakika, lakini aahidi ukamilishaji njia ya usafirishaji wa umeme yenye uwezo wa kilovoti 132 ikiwa moja ya njia ndefu zaidi ya kusafirisha umeme katika eneo la Afrika Mashariki. Hiyo ni habari kubwa, ni Rais Samia kupeleka gridi ya taifa Katavi. Ni pongezi na kongole kwake Mheshimiwa Rais. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema Dr. Tulia na Rais Putin wajadiliana namna bora ya kuimarisha amani duniani. Lakini mwenyekiti wa Chadema Lindi na wengine 45 wahamia ACT Wazalendo. Hizi ni heka heka za uchaguzi.
Mwenyekiti Chadema Lindi, wengine 45 wahamia ACT Wazalendo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema Majaliwa aridhishwa na ujenzi mnara wa Mashujaa Dodoma. Huyo ni Kassim Majaliwa, waziri mkuu wa Tanzania, aridhishwa na kasi ya ujenzi wa mnara wa Mashujaa huko Dodoma. Amtaka mkandarasi wa Suma JKT kukamilishwa kwa viwango vya ubora ifikapo Julai 22 mwaka huu. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala ya gazeti la Mwanahabari, kumradhi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwanahabari ni kesi ya mauaji mtoto Asimwe kupelekwa mahakama kuu. Huyu ni mtoto mwenye ulemavu wa ngozi Asimwe, sasa kesi yake kupelekwa mahakama kuu. Lakini habari kubwa ndani ya gazeti hili la Mwanahabari, gazeti bora lenyewe lina habari inayosema Rais Samia aanza ziara Katavi. Hiyo ndio habari kubwa kabisa kwenye gazeti hili la Mwanahabari. Rais Samia aanza ziara Katavi, ni ya siku 3, maelfu wajitokeza kumlaki. Hiyo ni ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na ziara yake huko Katavi, maelfu watoka kumlaki. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo na lenyewe Jumamosi ya leo kuna habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza ukurasa wa pili. Watawa watatu wafa ajalini. Watawa watatu wafa ajalini. Hiyo ni habari kwenye magazeti mengi nchini Tanzania. Lakini Mtanzania ateuliwa mkurugenzi mtendaji EABC. Mtanzania ateuliwa mkurugenzi mtendaji EABC. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Nchimbi aagiza taswira ya CCM ilindwe. Huyo ni Nchimbi aagiza taswira ya CCM ilindwe. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini Chalamila aagiza uhakiki upya Kariakoo. Huyu ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila aagiza uhakiki upya Kariakoo ni baada ya wafanyabiashara wengi waliotolewa kwenye soko hilo kurudishwa baada ya kukamilika kwa ujenzi. Sasa wengi wao wameachwa na kuja sura mpya na kupelekea mtafaruku. Sasa Chalamila aagiza uhakiki upya Kariakoo. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini aonya udanganyifu, awapa neno wafanyabiashara. Huyo ni Chalamila aonya udanganyifu kwa wafanyabiashara wa Kariakoo, lakini awapa onyo. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini UN kuongeza nguvu kampeni ya Mama Samia. United Nation, UN kuongeza nguvu kampeni ya Mama Samia. Ni kampeni gani? Basi pata gazeti lako la Habari Leo kwa habari kwa kina. Habari inaendelea ukurasa wa 17. Lakini BOT tuko vizuri sekta ya fedha. Au ni BOT wasema tuko vizuri sekta ya fedha. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini bado kuna habari ukurasa wa pili pia anasema Samia atua Mpanda akagua kiwanja cha ndege. Huyo ni Rais Samia atua Mpanda akagua kiwanja cha ndege. Lakini Benki ya Dunia yaibeba nchi uchumi wa kati. Hiyo ndio habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Inasema Benki ya Dunia yaibeba nchi uchumi wa kati, lakini yaipongeza Tanzania mafanikio sekta ya maji, elimu bila malipo, ufundi. Hiyo ni Benki ya Dunia yaibeba nchi uchumi wa kati, yaipongeza Tanzania mafanikio sekta ya maji, elimu bila malipo. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na kuangazia magazeti kwenye kurasa za mbele, sasa tugeukie kwenye ulimwengu wa michezo na burudani kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania. Tunaangazia ukurasa wa nyuma kabisa kwenye magazeti, kuangazia kurasa za michezo. Tunaanza na gazeti la Wamachinga. Kwenye gazeti la Wamachinga kurasa za michezo, Simba yatambulisha Kijiri Mwenda Agoma. Simba yamtambulisha Kijiri Mwenda Agoma. Bado ni zile heka heka za usajili. Sasa Simba yaangukia kwa Kijiri, lakini Mwenda agoma. Lakini huko Jangwani Duke Abuya mali ya Yanga. Simba kwa Kijiri, lakini Duke Abuya naye akimbilia Yanga. TFF ya unga mkono Mpapai Cup kuanza leo. TFF ya unga mkono Mpapai Cup. Lakini JKU yatakata Kagame Cup. JKU yatakata Kagame Cup. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Huo ni kurasa za michezo. Huku ni Jangwani na huku ni Wekundu wa Msimbazi, kuna Kijiri, lakini huku kuna Duke Abuya ndani ya Yanga. Hizo ni maandalizi ya heka heka za NBC Premier League msimu ujao. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo Yanga ya mshuka Duke Abuya mazoezi ya pamba moto. Yanga na Duke Abuya mazoezi ya pamba moto. Lakini habari picha ikionyesha mastreka wachezaji bora kabisa wenye viwango kutoka Young Africans. Huku kushoto kuna Aziz Ki, lakini katikati kuna Clatous Chota Chama, lakini kulia pia kuna Pacome Zouzoua, lakini katikati yao ni Duke Abuya. Anasema Yanga Duke Abuya mazoezi ya pamba moto. Lakini Kijiri aongezwa Simba. Huyo ni Kijiri kabisa, mchezaji mwenye viwango vikubwa aongezwa Simba. Lakini huko kimataifa Klopp awa chaguo la Marekani afunguka. Klopp awa chaguo la Marekani afunguka. Hizo ni heka heka za mpira wa miguu. Sasa ni kimataifa, ni Klopp awa chaguo la Marekani. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo lenye kwenye michezo ni Kijiri atua Simba, Phiri aenda zake. Moses Phiri aomba na kuondoka Simba. Lakini Kijiri atua Simba. Coastal Singida Big Stars hoi Kagame. Coastal Singida Big Stars hoi Kagame. Hiyo ni habari pia ndani ya gazeti la Habari Leo. Lakini Gamondi aita Vital Baleke rasmi. Baleke ndani ya Yanga, lakini Gamondi aitaja Vital O. Hiyo ni timu ya Burundi Vital O. Watakutana katika hatua za kwanza za mzunguko za kafu ni kukipiga huko Bujumbura Burundi na Vital O. Lakini Baleke rasmi sasa ni wa Jangwani. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti la Habari Leo. Lakini huko Simba wanaotamba ni Kijiri ndani ya Msimbazi. Lakini kimataifa Southgate bado yupo sana England. Southgate bado yupo sana England. Hiyo ni habari ukurasa wa 22 kwenye gazeti la Habari Leo kurasa za michezo. Na kwenye gazeti la michezo kabisa, gazeti la Mwanaspoti tunamaanisha lenye lina habari inayosema Gamondi afunga Mkude mambo magumu. Gamondi afunguka, kumradhi nasema Gamondi afunguka, lakini Mkude mambo magumu ndani ya Yanga. Kama vipi waje, ukionyeshwa kocha Gamondi, Miguel Gamondi, lakini Clatous Chama akiwa na tabasamu, lakini habari inayosema kama vipi waje. Simba kazi ndo imeanza. Ni baada ya kusajili vyuma juu ya vyuma. Simba sasa kazi ndo imeanza. Mukwala aitaka jezi ya Chama, ebu mshike Mutale. Hizo ni tambo za watani wa jadi, huku ni Simba huku ni Yanga. Mukwala ataka jezi ya Chama, ebu msikie Mutale. Lakini huku Yanga wanasema kama vipi waje. Lakini bingwa Euro huyu hapa. Bingwa Euro huyu hapa, Euro huyu hapa. Huku ni timu ya Spain lakini kukutana na England. Dabo mzuka umepanda Azam. Hadithi kali ndani ya gazeti lako hili la Mwanaspoti kuna hadithi mbalimbali. Jipatie nakala yako ndani ya gazeti hili uweze kuchoka. Habari zote kwa kina zaidi. Lakini habari kubwa kabisa ni Simba na Yanga, huku usajili na huku usajili. Yanga pia kuna ratiba akiminyana na Kaizer Chiefs. Gazeti lako la Mwanaspoti linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Usisahau kubonyeza neno subscribe na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi tutapokuwa tunaziweka kwenye chaneli hii. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.